Upuzi, lakini kwa sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni wokovu, msalaba ni nguvu, msalaba ni ukombozi, tena ni uzima wa milele. Haleluya. Hata zilipokaribia siku za kuteswa kwa Yesu, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kati yenu siku ya leo atakaye msaliti, atakaye msaliti, msaliti mwana wa Adamu. Wote wakatazamana wakasema, je, ni nani Bwana? Akasema, yuko hapa mwenye hila Yuda Iskarioti. Hata zilipokaribia siku za kuteswa kwa Yesu, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kati yenu siku ya leo atakaye msaliti, atakaye msaliti, msaliti mwana wa Adamu. Wote wakatazamana wakasema, je, ni nani Bwana? Akasema, yuko hapa mwenye hila Yuda Iskarioti. Alipokuwa akiomba Yesu kule mlimani, kawakuta wanafunzi wote wamelala. Yesu akawaambia, mbona hamukuomba? Ombeni msiingie majaribuni. Alipokuwa akiomba Yesu kule mlimani, kawakuta wanafunzi wote wamelala. Yesu akawaambia, mbona hamukuomba? Ombeni msiingie majaribuni. Yuda na Mafarisayo walichukua marungu, waenda kumkamata, kumkamata Mwokozi Yesu.
Walichukua, jamani, waenda kumkamata Yesu wetu, Yesu wetu.
Yesu akiwa njiani, hapo Yuda kambusu, wale wakamkamata, kamata Mwokozi Yesu, wakaanza kumpiga
Hapo wale majamaa wakamkamata, oh, wakaanza na kumtemea mate,
na kumtemea mate, alafu kumburuta, kumburuta Mwokozi Yesu
halafu mwana wa Mungu pale juu, pale juu, Baba,
pale juu msalabani, akasema kwa huruma, Baba Mungu wasamehe, hawajui walitendalo.
Baba Mungu, Baba hawajui
Yuda na Mafarisayo walichukua marungu, waenda kumkamata, kumkamata Mwokozi Yesu.
walichukua, oh, waenda mwana wa Adamu, Yesu wangu.
Yesu akiwa njiani, hapo Yuda kambusu,
Hapo Yuda
Kamata Mwokozi Yesu.
Wakaanza
Wakaanza kumpiga
na kumtemea
na kumtemea mate, alafu kumburuta kumburuta Mwokozi Yesu
halafu Yesu pale juu
pale juu msalabani, akasema kwa huruma,
akasema, akasema,